Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC leo umemwaga rasmi aliyekuwa kocha wao Etienne Ndayiragije anayetarajia kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars hivi karibuni. Leo saa 8 mchana Azam FC wamemwaga kocha huyo na kumtambulisha aliyekuwa kocha wao wa zamani Aristica Cioaba aliyewasili jijini Dar es Salaam jana usiku tayari kwa kujiunga na waajiri wake hao wa zamani. Katika vyombo vya habari leo mchana wa leo ndiyo sherehe ndogo ya kumwaga Ndayiragije na kumkaribisha Cioaba ambayo kwa ajili ya majukumu ya kikunoa kikosi cha Azam FC. Baada ya makubaliano kati ya Ndayiragije na uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC kuamua kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wao huyo ambaye anatajwa kupata mkataba mnono wa kuinoa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, leo wamefanya kicho jukumu hilo la kuweza kumwaga na kumtakia majukumu mema huko anakotarajia kwenda. Cioaba yu amewasili tangu jana na usiku na alikuwepo katika tafrija hiyo ya kuagwa kwa Ndayiragije na yeye pia kukabidhiwa majukumu mapya ya ripoti ilipoishia kwa kocha huyo aliyepita pamoja ili kuendeleza pale alipoishia na timu hii iendelee kupata matokeo. Taarifa mbalimbali zilidai kutokea Azam FC Sports Club, au sio? Hivi ndivyo jinsi ambavyo hali imekuwepo, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Azam FC Etienne Ndayiragije akiweza kukabidhi kijiti hicho kwa kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Azam, huyo sio mwingine ni Aristica Cioaba ambaye amekabidhiwa sasa kijiti rasmi kwa ajili ya kuinoa klabu ya soka ya Azam FC. Kwa takriban mechi kadhaa tangu msimu uweze kuanza, Azam FC imekuwa ikisuasua hasa kwenye michuano ya kimataifa kutokana na ushiriki wa Etienne Ndayiragije katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, na tumeshuhudia Azam FC ikiweza kupoteza michezo takriban mitatu kwenye michezo minne ambayo imeweza kucheza kwenye michuano ya kimataifa hapa nchini Tanzania. Ukishuhudia mchezo wa kwanza waliweza kupoteza wakiwa away kule na Fasil Kenema, lakini mchezo uliofuata waliweza kushinda pale katika dimba la Azam Complex, lakini mchezo uliofuata waliweza kupigwa na wale wa Zimbabwe katika ardhi ya hapa nyumbani, lakini wakaenda pia kupoteza kule away. Kwa hiyo inatimiza michezo minne wakiwa wameshinda mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu katika michezo hiyo ambayo ni ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ikaonekana ni busara kama Etienne Ndayiragije akafocus zaidi kwenye upande mmoja ambao wamekubaliana sasa aweze kuinoa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaisogeza mbali zaidi. Tumeona jinsi ambavyo Taifa Stars imeweza kufanya vizuri chini ya Etienne Ndayiragije, japo sare zilikuwa nyingi lakini hawajafungwa, na so far imeweza kusonga mbele kufuzu michuano ya CHAN, lakini pia kusogea hatua ya makundi ya kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia pale nchini Qatar. Lakini so far tunaona Etienne Ndayiragije amekuwa ni kocha mzuri kwa timu ya taifa ya Tanzania, anahitaji kupewa muda ili tuone zile falsafa zake anazi-implicate vipi na kuona jinsi ambavyo timu ya taifa inatakiwa kupata matokeo. Kwa hiyo Azam FC sio watu ambao wanatakiwa kusubiri na kuwa na subra kuona jinsi ambavyo Etienne Ndayiragije angefanya plan zake kwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kwa Azam FC, ila wao walitakiwa kureact haraka kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya kikosi chao kutokana na matokeo kutokuwa mazuri. Na hivi karibuni Azam FC walisemekana kutaka kuchukua uamuzi huu lakini wakawa na wasiwasi endapo Etienne Ndayiragije timu isingefuzu kwenye michuano ya CHAN asingeweza kupewa nafasi Taifa Stars. Lakini baada ya kupewa nafasi Taifa Stars, inaonekana sasa wameona wakubaliane na hilo ili waweze kumrudisha Aristica Cioaba kuweza kuwa kocha wao. Sasa huyu kocha mpya atakuwa na kibarua kigumu siku ya tarehe 23, siku ya kesho kutwa, kuona jinsi gani ambavyo anakabili mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mchezo wake wa kwanza akiwa na kikosi cha Azam FC. Hapo atakabiliana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, anazungumzia Simba Sports Club, katika mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Huu ndo mtihani wa kwanza wa Cioaba ambaye kwenye mechi zilizopita Azam FC imeweza kupokea vipigo kwenye mechi dhidi ya Simba Sports. Mara ya mwisho ilipokea kipigo kwenye mechi dhidi ya Ngao ya Hisani, kipigo cha mabao 4-2, lakini kwenye michezo ya ligi miwili iliyopita msimu uliopita Azam FC waliweza kutoka sare moja na mchezo mmoja waliweza kupokea kipigo cha mabao 3-1. Kwa hiyo tunaweza kuona game ambayo ni very tricky, lakini Simba sasa inaonekana inachukua advantage kwa ugeni wa mwalimu katika kikosi hichi, kwani yeye ataimplicate, ana siku mbili tu za kuweza kujiandaa na kuimplicate zile falsafa zake kuelekea mchezo huu ambao ni mgumu na wa kusisimua, na ukizingatia Simba Sports Club imekuwa na maandalizi makubwa kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam FC. Tunazungumza michezo ambayo wamecheza michezo ya kirafiki takriban michezo mitatu, wakienda sare mchezo mmoja na kufanikiwa kushinda michezo miwili. Lakini pia tumeona wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa kwenye majukumu mbalimbali ya timu ya taifa watarejea sasa kuona jinsi gani ambavyo wanakiboresha kikosi chao na jinsi ambavyo mwalimu Patrick Aussems anaweza kuja kutafuta matokeo kwenye mchezo huu. Mwalimu Patrick Aussems ana play role kubwa kwenye mchezo kama huu kwa sababu hajawahi kuangusha pointi tatu mbele ya Azam FC tangu aajiriwe katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao utakuwa ni very tricky kwa kocha mpya wa klabu ya soka ya Azam FC, ukizingatia ndio itakuwa mchezo wake wa kwanza na anakutana na Giant huyu ama ligi bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, huu sio mwingine ni Simba Sports Club. Kwa hiyo game ya kesho kutwa itakuwa ina mambo kadha wa kadha ya kuangalia, licha ya kuangalia tu game yenyewe, uzuri wa mchezo wenyewe, lakini pia tutaangalia jinsi ambavyo mwalimu anakitengeneza kikosi chake upya kutokana na Azam FC wamepata mwalimu mpya, au sio? Lakini so far klabu ya soka ya Simba na Azam FC zitamenyana siku ya tarehe 23 pale katika dimba la Taifa. Kwa hiyo sisi yetu ni macho na taarifa zote ambazo zitajiri kuelekea mchezo huo mimi nitakusogezea hapa direct bila shaka, bila chenga, au sio? Endelea kustick na sisi, sisi ndo Azarsports, tunakuletea a very good news katika upande wa michezo, au sio? Niachie comment yako hapo chini, wewe unazungumziaje uteuzi wa Aristica Cioaba kama kocha mpya wa klabu ya soka ya Azam FC, na unazungumziaje mchezo wake wa kwanza kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC utakaochezwa tarehe 23 siku ya Jumatano katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Unahisi Cioaba atapata matokeo ambayo Azam FC wameshindwa kupata kwenye mechi takribani tatu zilizopita, ama Simba itaendeleza mwiko wake wa kuwaonea Azam FC katika mechi ambazo zimeweza kupita? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.